Pastor John Singano, kuna wokovu ambao ni kama ni kipawa cha Mungu ambacho kinakuja sio kwa matendo bali kwa kuamini.
Ndio. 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 Ndio.
Na kipawa hichi kinapoingia ni kwamba ni Kristo alisema nitabisha hodi, atakayefungua taingia ndani yake.
Ndio. Nitaingia ndani yake.
Wokovu. Kuokoka ni jambo moja, lakini kubadilishwa mtazamo, kuwaza kama vile ambavyo nilivyokuwa nawaza zamani, kutenda kama nilivyokuwa natenda zamani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna kitu kimoja ambacho kitokea, afu utajibu kulingana na maandiko.
Sawa sawa.
Wakati mfano mzuri wa wokovu ni kuhamishwa kwa wana wa Israeli kutoka Misri kupeleka Kanaani.
Ndio.
Hiyo ndio picha ya wokovu.
Ndio ya wokovu, ndio.
Yeah. Lakini wana wa Israeli walitoka kule Misri wakiwa njiani tayari wameshaokolewa, hawapo chini ya utumwa tena.
Ndio.
Mentality zao, akili zao bado zilikuwa zinawaza na kutamani mambo ya kule walipotokea.
Ndio. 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 Walipotoka.
Sasa unazungumziaje kwamba wokovu ni jambo moja, lakini kufanyia mabadiliko ya akili jambo lingine?
Ndio.
Unalizungumziaje hilo kulingana na msingi wa neno la Mungu?
Okay, kulingana na msingi wa neno la Mungu, unajua nina thubutu kusema kwamba unajua kuokoka ama mtu kuokoka ni kumkiri Kristo kwa kinywa ninakiri na kwa moyo ninaamini.
Karibu. Ndio. Ndio. Kuamini.
Lakini kama ulivyosema ni kwamba mtu anakuwa ametoka kwenye tutumie neno ufalme mwingine.
Mwingine.
Kwa hiyo anahamishwa kuingia katika ufalme mwingine.
Mpya.
Kuokoka ni kama uhamisho, natolewa hapa napelekwa hapa.
Yeah. Napelekwa huko.
Lakini kuna jukumu kubwa sana leo tuwaambie waamini kwamba kuokoka ni kukiri, ila kuna mchakato lazima ufanyike wa mtu akishatolewa kutoka katika ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa nuru.
Ndio. Yes. Ndio. Wagiza. Wa nuru.
Na ndio maana umetoa mfano, umesema wana wa Israeli wametolewa utumwani Misri, wametolewa kabisa, lakini wapo njiani bado wanatamani maisha ya nyuma, na bado wakati mwingine wakiona mambo hayajakaa vizuri wanasema afadhali turudi kule nyuma.
Kabisa. Ya nyuma ya. Yeah.
Lakini tu sio njiani tu, mtumishi wa Mungu, hata walipofika Kanaani bado kuna mambo mengi ya nyuma yalikuwa yamewashikilia, yanawavuta bado.
Ndio. Ni kweli. Yeah.
Sasa leo tunathubutu kusema kwamba nataka niseme mtumishi wa Mungu, kuokoka ni kujiandikisha kutoka ufalme mmoja kwenda ufalme mwingine, ni kuhama.
Ndio. Kwenda ufalme mwingine.
Lakini kuna mchakato ndani ya wokovu ambao muamini anatakiwa ufanye, ambao muamini anatakiwa aukulie, ambao muamini anatakiwa azame ndani zaidi.
Ndio.
Hiyo itamfanya kupokea badiliko ambalo umelisema, badiliko la mtazamo, badiliko la fikra, badiliko la nafsi, badiliko la roho.
Ndio.
Unajua watu mambo tunazungumza, lakini mambo katika ulimwengu wa roho.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Ni mambo katika ulimwengu wa roho, kwamba huyu mtu ametoka huku, pengine alishikiliwa na vitu vingi sana, ni adui alikuwa amemshika muda mrefu huyu mtu, lakini amesikia injili katika namna yote imemhamisha, kwa anapokuja huku bado ile origination yake wakati mwingine bado huwa ina apply katika wokovu.
Ni kweli. Ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo anatakiwa mtu anayeokoka ajue kwamba kuokoka ni kuandikishwa, lakini kitu kikubwa zaidi ni kuzama zaidi ndani katika huu wokovu ama maisha haya mapya, kujua ufalme huu ukoje, kanuni zake zikoje, natakiwa nitembeaje, kivipi nitapata badiliko zaidi, niondokane na haya pengine wanaonishika au kukumbuka yale ya nyuma.
Yes. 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 Ni kweli.
Kwa nafikiri kuna baadhi ya maandiko pengine nitakumbuka wakati mwingine, nitaleta dhahiri ambayo yanaonyesha kwamba Mkristo atakiwa kuokoka, anatakiwa pia afanywe kitu kinaitwa utakaso.
Ndio. Yes.
Nafikiri wakati mwingine huwa wanafundisha kuokoka ni jambo lingine, ila utakaso ndio hii sasa mchakato huu tunamzungumzia umwamini lazima afanyiwe utakaso.
Yeah, ni kweli. Kaso kwa neno la Mungu.
Alisikie.
Neno.
Tunamwamini mtu asikie sana, akae sana, alisikilize neno la Mungu ili awekwe huru zaidi.
Kwenye fikra.
Ufahamu wake. Awekwe huru zaidi mtazamo.
Yeah.
Awekwe huru zaidi uelewa. Pengine neno hili lipite libadilishe hata roho yake.
Yes, sir.
Roho yake ibadilike. Kwa sababu kwa mfano tumtolee mtu mlevi.
Yeah.
Alikuwa mlevi sana. Akasikia neno la Mungu, akakiri, akaamini. Ninaamini Kristo ni Bwana.
Amepokea wokovu.
Akapokea wokovu. Sasa zile tabia hazitasafishwa kwa ukiri tu. Zile tabia, mtumishi wa Mungu, zitasafishwa kwa kulisikia neno. Kumjua huyu Kristo mwenyewe.
Yes.
Kuzama ndani ya Kristo mwenyewe. Vile vitu vitazidi kuondolewa kadri ya mtu anavyoendelea kukaa zaidi katika ufalme huu wa nuru wa Kristo Yesu.
Yeah. Ndiyo.
Kwa hiyo nathubutu kuyasema hayo kwa sababu naamini kabisa mtu anaweza kuokoka na bado mambo ya nyuma yakamfuatilia.
Akayafanya.
Lakini mtu akiokoka akaelewa kwamba sasa mimi nimeandikishwa, lazima nijue ufalme huu ukoje, Niishi vipi, nitembee vipi, ufahamu wangu unabadilikaje?
Yes. Niishi vipi? Kanuni.
Neno la Mungu lazima alisome kwa wingi, mahubiri, ibada, kuomba, ili yale mambo yafanyike.
Kwa wingi. Yeah. Asikie.
Na ndio maana tumeona, na wewe ni shahidi mtumishi wa Mungu, mtu akidumu katika hayo kwa muda mfupi, zile kiu za mambo mengine zinaondoka zenyewe automatically.
Zinakata zenyewe. Yeah.
Lakini akizembea katika yale ya Mungu, sengine tumeona hata watu ndani ya kanisa hata wengine wanakaa lakini bado mambo wanajichanganya na mambo mengine ya nyuma.
Wanarudi nyuma. Wanajichanganya. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri tuliambie kanisa kwamba kuokoka ni kuandikishwa.
Yeah, man.
Kuokoka ni kuandikishwa. Ila mchakato wa ndani ya wokovu ndio huo ambao kusikia neno la Mungu, fahamu ubadilishwe, akili, mtazamo wako uwe mpya, akili yako, roho yako inabadilishwa.
Kusikia neno la Mungu.
Unajua neno la Mungu lina nguvu sana. Biblia inasema kitabu cha Waebrania 4 nafikiri 12. Kwa maana Mungu li hai, tena lina nguvu.
Ndio.
Napenda maandiko ya mwisho anasema tena lina uwezo wa kugawanya si nafsi na mafuta na nini.
Yeah. Waebrania 4:12 pale.
Lina uwezo wa kutenga, kumfanya mtu
Kukuenya roho na nafsi.
mtu akaelimika, akajua, akaelewa kumbe hivi ndio nataka naishije katika wokovu.
Yes. Yes.
Mungu atupe neema tuje siku tujadili wokovu wa ndani.
Amen. Amen.
Ndio tuisho.
Basi wale ambao mnafuatilia huko kote mlipo, alichokizungumzia hapa mtumishi wa Mungu wakati tunamalizia kwamba mara baada ya mtu kuokoka na kupokea neema ya wokovu, kinachofuata ni mchakato wa kubadilishwa fikra na mtazamo kwa kuendelea kulisikia.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Kuna wakati mwingine Paulo ameandika kwenye kanisa la Warumi, Warumi 12 mstari wa kwanza na pili pale, kubadilishwa namna ya mtazamo wa dunia na kuwekwa mtazamo mpya katika ufalme wa Mungu.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Umezungumza habari ya utakaso.
Ndio.
Yohana 17:17 amesema neno lako ni kweli, watakase na ile kweli.
Ndio. Ni kweli. Ile kweli maana wako.
Kwa kinachotakasa wewe unasikia huko sio damu ya Yesu.
Sio damu.
Kinachotakasa ni kweli ya neno la Mungu.
Ndio. Kweli. Ndio.
Na vita ambayo tulionao sasa hivi, mtumishi wa Mungu Pastor John Singano, wengi tunadili sana na kupiga wachawi, walozi, washirikina, waganga.
Ndio.
Lakini Paulo ametuambia kwenye Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5, vita tulionayo kubwa ni kwenye ngome ya mawazo.
Ndio. Ndio.
Na ndio kitu ambacho ulikuwa unazungumza sasa hivi kwamba mara baada ya kuandikishwa kama sehemu ya familia ya Mungu, basi lazima uzame ili hilo neno liharibu hiyo ngome ya mawazo.
Ndio. Ndio. Tena ni mtumishi wa Mungu anasema tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Ndio. Fikra. T. Yesu Kristo.
Yaani mtu kama Biblia ni ya kwako, rudia hapo tu.
Ndio.
Tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Kila fikra. Kristo.
Maana yake hapa Paulo hazungumzii tu kukemea mapepo, kukemea uchawi. Mkristo ajue hapa fikra ikibadilishwa amebadilika, ni mtu mwingine.
Yes. Yes. Okay.
Na shetani mwenyewe amefunga fikra za watu.
Ndio.
Fikra ikifunguliwa, na fikra inafunguliwa kwa neno la Mungu, mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Mtu anaposikia fikra yake kila siku inafunguliwa, ndo anatoka kule ambako yale mambo ya kale anaanza kuyaona sio kitu.
Yes. Sio kitu.
Lakini kama fikra haijafunguliwa kwa neno la Kristo, bado utayaona kama yako hai.
Ipo kanisani lakini anaendelea kufanya mambo kama ya zamani.
Na unaona pengine anaweza kuishi kwa ndio.
Anatukana, anaongea, mtazamo wake hujabadilika bado.
Fikra haijabadilika.
Yeah.
Fikra ikibadilishwa, mtumishi wa Mungu, au mtu anasikia kila siku neno la Mungu, apostle anasikiliza kila siku, fikra zinafunguliwa.
Ndio.
Ile neno alipenda, tukiteka nyara kila fikra, tukiteka nyara, maana hiyo ni vita.
Kila fikra.
Ni kweli.
Lazima huko kuteka, unajua tafsiri ya neno kuteka, maana kuna nguvu lazima zitumike Kwa hiyo mtu Mkristo ajue ili fikra zangu zichukuliwe kutoka huko zikofungwa, lazima kuna nguvu, jitihada nionyeshe Katika Mungu, ili kuwe na nguvu ya kwenda kuteka fikra zangu zipate kumtii Kristo.
Ya ziada. Bidii katika neno la Mungu.
Kwa hiyo tumesema fikra kumtii Kristo, wakielewa watu kwamba fikra ikifika hatua ya kumtii Kristo, huo ndo ukamilifu sasa huu Mkristo anaelekea.
Amen.
Kwa sababu adui atamletea vitu vingi, lakini fikra zake hapana, zitakutana na kweli, ni neno la Mungu.
Zitakutana na kweli ambao ni neno. Daudi akasema wakati fulani, neno lako ni taa ya miguu yangu na ongozo katika yeah.
Ndio. Ni taa na miguu yangu. Ndio. Ndio, mtumishi wangu.
Amen. Mungu akubariki sana Pastor John Singano.
Asante daktari wangu.
Barikiwe sana na tutakutana tena wakati mwingine katika mwendelezo wa mada mbalimbali zinahusiana na Yesu Kristo.
Mungu akubariki sana. Amen. Amen.
Kokote ulipo, tunakuaga kwa jina la Yesu Kristo. Shalom aleikum.
Amen. Mungu akubariki sana.
Take care. Barikiwe sana.
Mungu akubariki sana.
Shalom.
Asante.